Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, inayohusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo ni kutoka Luka Mtakatifu sura ya 12 kuanzia mstari wa 49 hadi mstari wa 53. Nitakwenda kuanza kwa kusoma. Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia, la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Mpendwa mtazamaji, Yesu alikuwa bado akiendelea na kufundisha neno la Mungu, na kumbuke kwamba bado angali katika safari yake ya kutoka Galilaya na kwenda Yerusalemu. Na ametumia sana lugha ya picha, mahali ambapo ametumia picha kwa ajili ya kufundisha mambo ya uhusuyo ufalme wa Mungu katika lugha ambayo watu wangeliweza kumuelewa zaidi. Na katika somo hili hapa, mpendwa mtazamaji, Yesu anafundisha juu ya gharama katika kumfuata Kristo. Unapomfuata Yesu, ipo gharama ambayo Yesu amejaribu kuifafanua. Yesu anasema nimekuja kuleta matengano. Sehemu nyingine anasema nimeleta upanga. Anasema nimekuja kuleta moto duniani. Moto unawakilisha nini? Moto unawakilisha utakaso, kama vile ambavyo moto unatumika katika kutakasa madini ambayo yanapochomwa katika moto mkali, zile takataka ambayo imeambatana na yale mawe au ule udongo ambamo vito vya thamani vipo, unayeyuka, unapukutika, na kwa sababu hiyo kile kilicho safi kinatengenezeka. Vile vile imani yetu inatengenezeka kwa moto. Kwa Yesu anasema kwamba amekuja kukifunua kile kitu kilicho chema ambacho kiko ndani mwetu, ambayo ndiyo ile imani ambayo inajengeka katika neno lake. Kwa anasema nimekuja kuleta moto duniani, utakaso ambao unatokana na ule uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa huduma ya Yesu inapokuja, habari za neno la ufalme zinachochea watu na mifumo kuitikia. Unapoitikia kuikubali au kuitikia kuikataa, ndio maana Yesu amezungumza juu ya neno hilo. Na pia katika mstari wa 50 anasema nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimie. Yesu Kristo hapa alikuwa anazungumza juu ya mateso na kifo ambacho kilikuwa mbele yake, ambacho anazungumza kwamba inabidi akipite, na anapokipita ni kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Hapa inatufundisha jinsi ambavyo Yesu kuja kwake duniani na kuingia kwake katika kifo haikuwa ajali. Mauti ya Yesu Kristo haikuwa ajali, lakini ilikuwa ni kusudio kabisa. Alikuja kwa sababu kwa njia hiyo ndipo ambapo angeweza kuleta ushindi na ukombozi kwa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuja ili autoe uhai wake Kama anavyosema katika kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa 28, anaeleza bayana kwamba alikuja ili autoe uhai wake au nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Kwa Yesu anasema kwamba anao ubatizo ambao sharti aupitie. Maana yake ni kwamba amekuja ili kujitoa, amekuja ili kumezwa. Na katika ubatizo, ndio maana hata katika ubatizo unazungumza habari za jinsi ambavyo alizikwa. Baada ya kufa alizikwa katika ardhi, alizuka katika nchi na akafufuka baada ya siku tatu. Ndio maana Yesu anazungumza juu ya ubatizo ambao uko mbele yake. Katika mstari wa 51 hadi wa 53, hapa Yesu anazidi kufafanua zaidi. Anasema kwamba je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Na hapa mpendwa mtazamaji, unaweza ukajiuliza, Yesu Kristo ni mfalme wa amani, ndivyo alivyotafsiriwa, ndivyo alivyotabiriwa na neno la Mungu linamtaja hivyo. Ndiyo amani anayoizungumza hapa, anayoizungumza katika hali ya maandishi haya, anazungumza juu ile amani ambayo duniani ipo. Anasema kwamba amekuja kuleta amani. Amani ambayo Yesu anaileta ni ile ya rohoni. Kwa hiyo amani sio hii ambayo mtu anakuwa na amani hii ya nje, kwamba neno la Mungu linapokuja linaleta hali fulani ya mtikisiko, kwa sababu kuna wale ambao wanalikubali na kuna wale ambao wanalipinga, na kwa sababu hiyo kunatokea upanga. Anasema kwamba ameleta mafarakano. Sehemu nyingine anasema kwamba ameleta upanga. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao hawajalikubali neno la Mungu wanashindana na wale ambao wamelikubali neno la Mungu, na kwa hiyo kinatokea kitu kama mafarakano. Na haya ndiyo mambo ambayo yalitokea, na ndiyo maana mahali pengine Yesu anasema kwamba panatokea msuguano, mahali ambapo anasema kwamba wazazi wanaweza wakamkataa mtoto wao kwa sababu tu amefanya maamuzi ya kumfuata Yesu, au watoto wanaweza kumkataa mzazi. Vivyo hivyo kunakuwa na faraka wakati mwingine hata katika ndoa, kama mmoja anaamini mwingine anakataa, kunaweza kukatokea mfarakano huo. Kwa hiyo Yesu anaongea hapa kuonyesha kwamba inabidi mtu afanye maamuzi. Mpendwa mtazamaji, Yesu alitaka kuweka wazi kwamba unapoamua kumfuata Yesu ipo gharama, lakini hiyo gharama ni gharama ambayo yeye anakuwezesha. Anasema katika mstari huu wa 51, tena nirudie, anasema, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa sababu gani? Kwa sababu matengano yanakuwepo, wanaoamini na wale ambao hawaamini, na hiyo mivutano ni lazima mtu afanye maamuzi. Ninapenda tusome katika kitabu cha Mathayo mstari wa 34 hadi 37, mistari ambayo inaonyesha habari hii hii lakini kwa maneno mengine kidogo. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Kwa hapa Yesu anaonyesha kwamba wazo au uamuzi wa kumpa Yesu maisha yako ni uamuzi ambao ni mkubwa mno, ni uamuzi ambao unajitoa na kuna gharama yake. Lakini pendwa mtazamaji, pale unapoamini Mungu anakuwepo pamoja na wewe kukutetea, anakuwepo pamoja na wewe kukupigania, anakuwepo pamoja na wewe hata kuwafanya wale ndugu zako waweze kupokea na kuamini. Na unajuaje? Wewe unapomfuata Yesu unaweza akawa wewe ndiwe ambaye umetumwa ili uweze kuleta ufumbuzi, ulete wokovu katika nyumba au katika familia yako. Lakini hata kama hawatakubali, wewe umeamua, kwa sababu kuna gharama ambayo Yesu hapa anaizungumza.
Mpendwa mtazamaji, Yesu anatualika kwake na anatualika ili tufanye maamuzi, na pindi tunapofanya maamuzi, yeye ni mtetezi wetu ambaye yupo tayari kututetea na kutupa baraka zake. Napofika mwisho wa somo hili, mpendwa mtazamaji, ninapenda kukualika kwa huyu Yesu ambaye anasema, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unapomfuata Yesu, wewe unakuwa ni chanzo cha baraka katika familia yako, katika nyumba yako, lakini zaidi sana unapata kupatanishwa na Mungu wako. Kwa sababu itakusaidia nini mpendwa mtazamaji kama utaupata ulimwengu huu na marafiki na vitu vyote, lakini ukakosa ufalme wa mbinguni, ukakosa wokovu kwa ajili ya roho yako? Yesu Kristo anatualika, anakualika mpendwa mtazamaji, umpe Yesu maisha yako aweze kukubadilisha na kukufanya kuwa kiumbe kipya, na amani ile ambayo inapita fahamu zote, amani ambayo ni tofauti na amani ya dunia hii itakuja ndani ya moyo wako, amani ambayo inaingia, ambayo hata kama nje kuna shida, hata kama nje kuna matatizo, lakini amani ya Mungu inakaa ndani mwako. Hiyo ndio amani inayodumu, amani inayotoka mbinguni kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kama uko tayari mpendwa mtazamaji, nitapenda kuongoza katika sala hii ili uombe pamoja na mimi, upokee baraka ambayo yeye ameileta, upokee neema ya wokovu, upokee msamaha wa dhambi, ubadilishwe ili kwamba neno la Kristo lipate kuingia na kukutakasa, kukuondolea uovu ndani mwako na kukupa uzima na baraka tele. Haijalishi nje kutakuwaje, lakini yeye atakubeba, yeye atakupigania, yeye atakutetea. Kwa hiyo sio kwamba utapata shida, lakini ujue kwamba utapingwa, kwa sababu unaingia katika mfumo ambao sio mfumo wa dunia, lakini unaingia katika mfumo wa kumpendeza Mungu ambaye yeye ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe siku zako zote za maisha yako. Fuatana nami katika sala hii. Mpendwa Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ninaamua Bwana kukupa wewe nafasi katika maisha yangu ili unitakase, unisafishe. Ninaomba Bwana, takasa njia zangu na mienendo yangu ili nikupendeze wewe. Asante Bwana kwa kuwa ulikuja duniani na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nisafishe Bwana, nipe uzima, nipe upya wa maisha katika Kristo Yesu. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Katika jina lako takatifu, amen.